Bao 1-0 na Kenya Police Bullets kwenye mechi ya ligi kuu ya soka ya kinadada. Lydia Akoth alifungia Bullets bao lao la kipekee katika dakika ya 7 kupitia mkwaju wa penalti. Mechi hiyo iligaragazwa ugani Police Sacco Stadium. Bullets wapo kijiji ama kileleni mwa jedwali kwa alama 34, nao Vihiga Queens ni wa pili kwa alama 28.
Ni composure tu kwa attacking yetu. Umeona hata time yenye tumepata chance ya kwanza tuka lose, chance ya pili tume lose, but saa hii ni kwenda kuwork kwa team. Hatuwezi sema ati ligi ishaenda. Maybe wenye hawajajua mpira ndio wanaweza sema hivyo, lakini mi naelewa ball, najua ligi bado haijaenda. Ukiangalia last season vizuri, ligi ilienda mpaka kwa last minute. So sisi mahali tuko tunaenda kuwork ku make sure games zenye zimebaki tupeana maximum points. Kwa players wangu umeona players wamecheza tu vizuri, mi nimeridhika. Ni venye tu luck haijakuwa side yetu, na hiyo chance ya kwanza yenye walipata wakatumia vizuri.
Game kusema kweli, na nita express pia kwa wachezaji wangu, hatujaicheza game hivi nikafeel ni kama tuchezi game, hatuunganishi passes vizuri, hatupati bao vile si upata bao. Imekuwa ni game ngumu, but nashukuru Mungu because the end justifies the means. So kama tumepata point tatu however we played, nashukuru Mungu sana. First of all, mimi sijakuwa kwa hii ligi, so mimi sijui champion. Mimi nakutana na team vile nakutana nayo. Team zote zinacheza kwa hii ligi. So inaweza kuwa hata game ngumu, ni game ya mtu ana fight relegation, si game ya mtu anatafuta kubeba. But again vile nimesema, one match at a time, that is how we are taking it.